Mwanafamilia, karibu sana kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea. Tupo kijiwe cha bodaboda ndani ya Lushoto, Tanga, Tanzania, maeneo ya Sabato, ambapo wenzetu wanaendelea kutafuta ugali ama mkate wa kila siku, na zipo changamoto mbalimbali ambazo wanapitia, lakini pia mafanikio kadha kadha ambayo wanakuwa wanapitia. Tupo na wadau mbalimbali wanaweza kuzungumzia kile ambacho kinakuwa kimejiri. Hii ni sauti ya mjukuu wa bibi na babu, First Born baba na mama, si mwingine ni Fred Leonard Bule, nipo na Yuzo. Yuzo, nakuaje buda?
Fresh, mambo vipi Fred?
Kama kawa mzee.
Good harakati.
Uhakika.
Fresh za majukumu.
Na kama mwanangu unakula nyama sana, matoothpick nini mengi nini.
Hakuna mwanangu, huo ugonjwa wangu tu mimi nikiamka asubuhi nakuwa nayo hiyo. Yaani kabla nikipiga tu mswaki nikimaliza lazima nidumbukize hapa yani kama ndo
Sio kama unawatishatisha watu hivi kama unakula nyama nini.
hamna kwamba nagonga sana minyama. Hamna, kawaida tu. Minyama sawa nagonga ila sio kivile sana eh.
Yeye anasema ni minyama tu.
Minyama asubuhi si lazima tupige na supu mwanangu kulainisha nini? Maana ile mida yetu ya saa nane nane mida yanga tukiwa tunasubiri nini abiria abiria ile. Lazima kutoa dawa ya baridi, tupate dawa ya baridi inaitwa Valu, simwambie mtu.
Sawa, kijiweni town hapo kuna pweza.
Ila sio kwamba tunalewa.
Hivi unagonga pweza?
Pweza nagongaga.
Live.
Hapo stand, hapo pweza nagonga.
Hivi faida ya pweza ni nini?
Mimi ninachokifahamu pweza ni kama tu ni kitu fulani kama starehe, kama mtu ambaye anayependa sigara, pombe na nini hivyo, japo wengine wanasema eti supu ya pweza na konyagi hiyo mechi yake. Usiulize, ila mimi sina hakika na hilo zaidi. Mimi nakunywaga tu kama starehe.
Bwana Yuzo, tumepata kuona kwamba mnapambana. Kuna watu wanafanya kwa mkataba, wengine ni za kwao, mambo hapa na pale.
Ndio.
Lakini pale pia kuna changamoto ambazo mnapata nyie kama wasafirishaji na usafiri wa bodaboda.
Ndio.
Changamoto hizo ni zipi labda ambazo mnakutana nazo nyie katika kijiwe hiki hapa?
Changamoto tunazo nyingi sana ambazo tunakutana nazo kwenye kazi yetu. Kiukweli hususan haswa haswa usiku, maana tunakutana na kazi za mchana, ila haswa haswa usiku ndio tuna changamoto kubwa sana.
Okay. Wakati wa usiku mnakutana na changamoto gani ambazo zimekuwa ni common yani?
Yaani haswa haswa usiku mara nyingi unakuta tunapaki stendi, ila mara nyingi usiku tu tunapaki kwenye maklabu hivi. Kwa hiyo tunawasubiri wale ambao washagonga vyombo vyao wanataka tuwapeleke nyumbani nini, ndio tunawasubiri. Lakini sasa unakuta mtu anakuja anatoka yuko vibe kinyama, alafu anakuambia bana usafiri, unamwambia mfano Maguzoni, yani umbali wa kilomita kama 5, unamwambia 2000, anaanza kuletea tabu, oh buku sijui na nini, alafu unaweza kumwambia saizi ni usiku babu, bei ya usiku na mchana tofauti tofauti, buku mbili, anakuambia baridi. Unaenda alafu unafika pale unamshusha, anaanza kujipapasa, anajipapasa, anajipapasa, hela hela, anakuambia eti oh hela sina, kesho nitakuja maskani kwako nitakukuta, nitakuja pale pale. Hivi mtu kama wewe unamfanyaje? Alafu kasha kutoa muda huo saa 8, kakutoa maskani, umempeleka paka kule, alafu anakuambia hela hana, lakini wakati huo ba amekunywa karibia 50,000. Umeona na bili amelipa yote, alafu shilingi 2000 yako tu anashindwa kukupa, wakati huo umekaa mpaka saa 8 unamsubiri yeye ambaye huna hata hadi naye.
Sawa, na wewe msala kama huu hapo ushakuta mara ngapi?
Mimi ushanikuta kama mara mbili hivi.
Ikawaje?
Mimi waga na wavuaga viatu.
Ili kesho vifuate.
Kesho unavifuata kwa sababu ukichukua viatu vyako kama vina thamani ya shilingi 20,000 15 na kudai 2000, lazima wewe ndio utanitafuta mimi.
Okay. Sawa, bwana, mbali na hivyo pia kuna habari nzima labda usalama umekaaje nyie bodaboda labda ile night, mbali na hao walevi ambao wanakuwa wameweka vitu vyao. Kuna ile tendency ya watu labda kwenda hivi unakuta mtu anapiga ngeta mambo hapa na pale. Hajawahi kutokea kwenu?
Huwa tunaonaga tu watu mara wanagombana wanavutana hivi nini kwenye kama hali ya ugomvi. Lakini kwenye hali ambayo wewe unakuwa uko na mteja, wakati huo unatakiwa kumclear kwanza mteja, alafu baada ya kurudi labda ukikuta ule ugomvi unaendelea, ndio unaweza labda kujitahidi kutetea au la, unaweza ukafanya mawasiliano na askari, kwa sababu tunazo namba baadhi ya askari ambao ni hapa hapa kwetu mjini kwa mawasiliano zaidi, kwamba kuna tatizo lolote tunaweza kuwastua, ila wengine tunawakutaga washazima wenyewe, sasa wale tunashindwa kuwasaidia.
Hivi wewe abiria kwambia umuendeshe usiku, ni majira gani ambayo hutokubali kuendesha pikipiki sehemu ambayo unakuwa bado hujafikisha pale ambapo anakuambia umpeleke?
Utaratibu wangu mimi, abiria kisha niambia mfano nipeleke Maruati au nipeleke Magamba, tunaelewana kabisa Magamba kama ni 5,000 ni 5,000, na sheria ni moja. Ukishapanda kama una mkojo kojoa, unataka kwenda chooni kanye. Mimi nikisha kupakia baba, ukiniambia simama, ujue mimi ninageuza ninarudi. Na pale ninapokupakia unanipa keshi. Sababu usiku hakuna habari, tukifika sijui hela atakupa fulani. Hakuna hiyo, kwa sababu kuna mambo ya kugeukana. Usiku mtu unaweza ukamshusha hapa, anakuambia ngoja niingie nitoe nichukue hela hapo nikupe. Kumbe alipoingia sio kwake, anaingia anatokea upande wa pili huko kaenda zake kulala, wewe nani amekusubirisha hapa, bado unasubiri hela, kumbe mwenzio kalala. Kwa taratibu hizo huaga hatuna mambo ya usiku.
Bwana sawa, ipo hivyo, na huyo ni Yuzo anakuambia kwamba kuna changamoto za hapa na pale kwenye utafutaji hasa katika habari nzima ya usafiri wa bodaboda. Lakini kwa namna moja ama nyingine pia amezungumza na solution ambazo wanatumia kuweza kusolve matatizo kama hayo. Okay, bwana, vijana wa bodaboda katika utafutaji wenu pia mnashauriwa sana kuvaa kofia hizi ngumu, na mimi nimevaa kofia ngumu hapa. Kitaalamu nyie katika kijiwe chenu hii mmepokeaje?
Tunavaa kofia japo kuna wengine kama wanakijiwe hapa wenzangu, Wengine hawavai, wengine hawana kabisa wajinazo.
Nini unashauri nini sasa ambao hawana?
Ila mimi nawashauri wavae kwa sababu inapokuwa imetokea ajali yoyote, haswa haswa tukipata ajali tunakimbiliaga kichwa, mikono, magoti. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo ni vinatibika kwa haraka, mfano magoti, umeona umevunjika mguu na nini, mkono, ila kichwa kipasuka ujue ndio injini mzee. Kwa hiyo tayari ukishakuwa una akili nzuri huwezi kutumia chombo cha usafiri tena kwa kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa umepiga kichwa kama una helmet hii ni ngumu afu inateleza. Kwa hiyo unateleza afu yale maumivu hawezi kukuta kichwa ndani.
Okay. Sawa, Yusufu, kwa kumalizia unamwambia nini sasa mwanafamilia ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na habari nzima ya usafiri wa bodaboda?
Mimi kwanza wanafamilia wenzangu kama bodaboda, mimi nawaambia kwanza, cha kwanza kabisa bodaboda wenzangu wote tuwe na uaminifu kwa wateja. Maana kuna wengine wanatamaa, mtu anapewa hela na mteja, amesahau chenchi, anamkimbia. Mwingine amepewa hela kubwa, amepewa 2000, 10,000, anamwambia umenipa 2000, kwa hiyo anamwibia mteja. Ila ili kazi yako iwe nzuri, iheshimu kazi yako na umheshimu na mteja. Unatakiwa uwe mwaminifu kwa mteja. Anapokupa kitu chake, nifikishie nyumbani, kifikishe kama kilivyo, kama ulivyokubali kukifikisha, usifanye tofauti. Aidha ni kitu cha kula usikidokoe, aidha ni pesa upeleke basi usipunguze, au umempeleka mteja basi usiwe na tabia ya kumgeuka mbele kwamba hapa tulipofika bwana bei ni kadhaa, wakati mlishakuwa mmeelewana. Au ameshakupa ile hela ni 10,000, akakwambia da, samahani nimekupa 10,000, ukishazichanganya na hela nyingine ndio ni 10,000, labda wewe uliona, lakini tayari ukamwambia hujanipa 10,000, umenipa 2,000. Ishatokeaga huko, kuna mshikaji mmoja alishafanyaga hivyo, akakaa jela miezi mitatu kwa kummind mteja tu kama hivyo, akapewa 10,000 akamwambia 2,000, akaletea na zogo la kumpiga kabisa. Kwa alikuja alijikuta amejishangaa tu, amefuatwa maskani kama hapa, akakusanywa, akapelekwa kule kawekwa. Isipokuwa mimi ninachotaka pia kuambia wateja wetu, sisi sio kwamba tunafanya kazi shida, hii ni kazi kama kazi nyingine.
Sawa na
Kwa hiyo naomba wanapotuheshimu sisi na sisi tunawaheshimu. Yaani mtu anapoheshimu kazi yangu na mimi naiheshimu kazi yake. Wanao tabia ya dharau sana wateja, hasa wakishakuwa wameweka vyombo. Kwa hiyo ile tabia na si hatupendi. Yaani ukitaka kumkelesha bodaboda ni swala kwenye malipo yake, ukienda tofauti hapo ndo utamkwasa, lakini ukimlipa halali basi si hatunaga noma.
Sawa, Yusufu amezungumza hivyo kwamba kuna mambo ya hapa na pale, lakini pia akawasa na wenzie. Sasa Yusufu, kwa kumalizia, vipi kwa wale watu ambao unakuta labda ni dereva toyo anakuwa anaendesha huko akiwa ameweka vitu, wewe unawaambia nini?
Ile haipendezi kwa sababu hata mimi mwenyewe nisikufiche mkuu, huwa kuna muda wangu wa kwenda kuweka vyombo, lakini ukishasema mimi naenda weka vyombo napaki na jombo. Yaani naweka vyombo afu napaki kwamba sipo kikazi.
Jombo. Okay.
Umeona eh? Ila kuna ile kustua kama ile kutoa wenge la usingizi ile unastua, lakini bado uko standard barabarani, unaweza kufanya chochote kile au chochote kikitokea unaweza kukabiliana nacho. Ila sio kunywa kulewa alafu upo kazini, kwa sababu kwanza tayari kwenye usalama barabarani haipo na tushakatazwa.
Sasa mwanafamilia, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia chaneli yako pendwa. Hii ni nafasi nzuri kabisa ambayo tumeweza kuipata kuzungumza na wadau mbalimbali katika kijiwe cha bodaboda cha hapa Sabato ndani ya Lushoto Tanzania. Tumeongea na Yusufu ambaye amewakilisha kijiwe kizima na ameongea nondo nzuri kabisa za msingi na za kuweza kuzingatia. Wewe kama bodaboda mwingine uliopo ndani ya Dochi, uliopo Malwati, uliopo Gare, kwa Lukonge, Mombo, wapi, zingatia ambacho amezungumza Yusufu. Endelea kugongelea misumari hapo kiweze kuwa bora zaidi. Lakini kumbuka kwamba tangu mwanzo mpaka ukingoni ulikuwa nami Fred Leonard Vuli, mjukuu wa bibi na babu, first born baba na mama, so mwingine ndio nilikuwa host wa show hii. Uwe na wakati mwema. Asante sana.